Niliona jamaa mmoja hivi wa mzungu anafanya mariage na iPhone yake, kama ushaiona ile video.
Sijaiona.
Alifanya mariage na telefoni yake. Alisema huyo telefoni yake ndio bibi yake, ndio kila kitu. Telefoni yake anakuwa nayo 24/7, 24 hours iko na simu yake.
Sikie. Sikie.
Ewa, alifanya mariage kabambi kabisa, akaivalisha pete, will you marry me, telefoni ikaitika ndio, akaioa.
Sikie.
Sasa watu wengine unakutanishaka muda, unakutanisha watu wengi wakati ya tendo, mnamaliza tendo la ndoa, mkoze kuikala muongee, mupigane mabizu, yeye aishaanza kuchungulia.
Anakuta anaruka kusimu.
Mie mina
Ashachukua simu.
uko unaona telefoni ilifatu dru, dru, unachungulia telefoni dum, dum, inachungulia telefoni dum, dum, inachungulia. Sasa inakuwa ni bulema. Telefoni isifanye watu kuwa vilema. Unakutanisha watu muko nakula hii mwani mabukosa adabu hivi na bwana mko nakula, yeye aisha kwa kutelefoni, bibi wala bwana mko ku telefoni yake. Mu nyumba watu wabachekaki tena bibi na bwana.
Mungu atusaidie.
Kwenye unaona tu wanacheka, kwa hiyo wanaonyesha meno ni mkusimu tu. Ukiona kwa telefoni aisha ona kakitu kule kiana like, unaona na furahi mbaya sana.
Ama kagrupe. Ama kumgrupe yenyewe iko ndani ya WhatsApp. Hizi magrupe za WhatsApp si ndio shida.
Uko unaona? Sasa mimi naweza sema kama watu muda yenyewe tunatumisha matelefoni yetu sana, tukamate ile muda ya kuspend na babibi yetu wala babwana yetu.
Yes. Tujiwekee malimite, tujiwekee malimit.
Kukue siku, kukue.
Saa fulani tukifika mnyumba no more communication. Uko nakuta communication mpaka saa 7, saa 8 ya usiku, saa 9.
Ndio.
Mtu iko naongea kwa Afrika. Bwana anajua iko mkazi, bibi anajua bwana iko mkazi, kumbe iko kusimu the whole night. Iko naongea. Akikuja kunyumba unafikiria alikuwa mkazi, kumbe alikuwa anapiga ashapanga plans zote kule kukazi. Unaona?
Ile ndio vitu tuseme bandugu, telefone ni kitu kenye mwanadamu alitengeneza, sio kitu kenye wewe ulitengeneza kisikuingizie jaribu katikati ya nyumba yako.
Simu. Kweli.
Ukuwe na kuwa na limit, kukuwe na kuwa limite ya telefone.
Yeah, limitation kabisa, limitation.
Uko unaona? Huko tu wakati yenyewe unaweza miss call. Huko wakati tu unaweza surtout wakati ya tendo la ndoa, couple iko nanisikia. Vraiment pastor alisema wewe watadivorce wataingia mbinguni. Mimi nasema niko na verse yangu. Mwenyewe anapima ukamata simu na mko kanani, mshasikia buta.
Anaharibisha.
Anapima ukamata simu, hata ingia mbinguni na hata ingia kuzimu. Hata baki yake hapa hapa duniani kuna wanga wanga sana mlosi.
Atawakilia mudongo.
Hapa hapa duniani kuna wanga wanga sana mlosi. Huko wakati zimoya za kukoya heshima.
Unaona tu mtu kidogo, mnamaliza tu. Acha kitu ya kwanza kuliko kushukuru hata bana kazi ilikuwa bora ama hivi tulienda aje, unaona direct kusimu. Bandugu Yesu. Hii simu nayo simu ya mkono lazima iombewe, chamle cha ule jamaa alisemaga.
Nanjo unaona? Na njo maana unakutanisha watu wengi. Unajua wakati watu wanamaliza tendo la ndoa inakuwaka ni muda yenyewe wanaita muda wa roho safi.
Ndio.
Ndio unakutanisha hata ulimkosea mtu unamsamehe. Unaona bwana, unaweza kutanisha mwenzako uko na makamasi lakini anailamba. Ile yote ni mapenzi. Sasa wakati watu wamaliza tendo la ndoa inakuwa ni wakati moya yenye mnasahau kwanza vitu vingine, mnaikala kwa pamoja.
Ya kupumuzisha akili. Relax. Yes.
Mnaanza mnakumbushana
Mkadol, cuddling.
mnakumbushana kwa maneno, mabusu tele, mnapatiana mabusu tele. No, utanisha wengine wanaisha.
Ndugu, tuko na kazi katika jamii. Sisi tunasemaga usimuone mtu utoto kumguu kuna mambo. Nimefurahi kuna point moja Pastor Eric alisema kutoka North Dakota. Alisema hivi, hizi video mko mnaangalia hivi, kuko siku mtazikumbukaga, unasema ule kijana alikuwa anaongea, wale wa jamaa walikuwa wanaongea vitu vya maana. Lakini mnaweza kutuona mkatuzoea, mnajua hao wanaongea nini. Lakini hizi vitu tuko tunaongea ni vitu vyenye viko real, na mkizifanyia kazi mtakuta, utasema umesave ndoa yangu. Ubaya tu hamtoagi tu ushuhuda baadaye. Mko mnatoa ushuhuda, mnatuandikia, nasema ndugu, ndoa yangu umeisaidia. Kweli nimefuata ile video, ndoa yangu umeisaidia. Tuko tunajaribu kile tunaweza. Kuwa mkubwa Sio lazima ukuwe na maivi mkichwa. Unaweza kuwa mdogo ukafundisha watu wakubwa na wakajifunza kutoka kwako. Mimi nimejifunza sana na niko najifunza kila siku kwa Dr.
Ndio.
Eli, Dr. Eli kutoka Tanzania kwa Chomoza TV. Natoa kama hii ni ushuda. Huyu mzee amenifundisha vitu vya ajabu. Kila siku namfuata, kila siku namfuata. Iko nanibadilisha. Kuna mambo nilikuwa naona kama ni magumu, lakini sasa ninayaona rahisi. Kuna mambo nilikuwa naona ni makubwa. Ni mambo ya simu, telephone free day. Hakuna siku utapumzika kwa simu. Kupiga simu, kuoga, kubafu iko na simu, kwenda kucho kusimu, kulala tu chini ya pilo simu.
Telefone ile ile.
Yani erere tu simu iite haukuweko. Mtu anateremuka spidi kuma escalier akuje chukua simu. Hauwezi ambia hata bwana yako, ewa sheri chukulia hata hiyo simu uchukue nani na angalie. Uko naogopa tu juu anaweza piga bwana wangu yuko pale. Erere. Bandugu, bandugu.
Mina pata nani ide nikwambie.
Ya.
Nilikuwa naangalia video ilikuwa serie. Huyu garçon alikuwa mwambulance kiko ku emergency.
Hey.
Kumbi sasa walimtoa bakakamata, wakati walimtoa mwambulance wakamuingiza mu hospitali hivi iko kukitanda kabisa tabani. Kumbi alisahau telefoni yake mwambulance. Mwanaume alitoka mu maseungu kimbizana na ambulance.
Siki.
Alisahau telefoni.
Telefone.
Unakutanishaka batu makuple iko nanisikia bandugu.
Mtu anasahau Biblia, mtu anasahau Biblia hawezi kumbuka. Anaenda tu, nishasahau hakuna. Lakini kama ni simu, alitoka tu alishaondoka, anarudiaka simu.
Uko naona?
Oh.
Utakutanisha mtu iko na diarrhea, mtu iko na diarrhea.
Yesu.
Iko mchoo, alikala mchoo saa 2 iko na diarrhea. Lakini kushakumbuka nilisahau telefoni, atatoka mule iko nenda na mkaleso.
Imagine. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie Bwana.
Mtu anatoka na mapofu ya sabuni mumacho kwenda na papasa tu telefoni yangu iko wapi?
Mungu atusaidie.
So, bado
Kipofu ina kingwendu.
uko ile yote ni wakati yenyewe unaanza jiundia mavitu ya mainsécurité mu masimu
Ma insécurité mu foyer yako. Hiyo ni ukweli. Na hakuna
vitakusumbua na vitakutraumatize mbaya sana.
ndio, na hii vitu tunazungumuza wapendwa watazamaji wetu. Tunajua ni usiku sahihi, lakini ni mzuri tunafanya lazima tutibu mioyo. Lazima mioyo ipate nafuu. Unaona? Hii mambo tuko tunazungumzia ni mambo inaishi na ni mambo ina exist. Unaona?
Ndio.
Ukiona mtu, this is the right, acha tuseme mkiingereza, this is the truth. If you see someone hiding his phone every time, all the time, just know there is something going on. There are some private issues going in that the person does not want you to know. This is for sure. Unaona? Mtu akianza kuficha ficha simu yake, ni ujue kuna maongezi ya ziada yenye hataki ujue, ndio inamfanya vile. Lakini tulisema it's not late. You can still change. Fungua simu yako, toa password yako, inamjengea mtu kitu fulani. Sasa wewe unaficha bwana yako simu, asione viviko msimu, asitumie simu yako, na usiku nalala uchi jinsi ulizaliwa. Unamficha nini? What is the problem? What is really the needs? Ama mean ina means what? You hide your wife the phone, he can't access your phone, but tonight you are with her the whole night, all the naked. Wengine hata wanafunguana hata mamiguu na wanaangaliana kila kitu. Mtanisamee kuongea vile, lakini simu hauwezi fungua. That's why we are losing loyalty in our marriages. Tunapoteza kwa sababu ya hii. Toa simu, weka simu yako kando, mtu akikuita. Tulikuwa tunaona watu wanapigiana masimu, anaambia bwana yake chukua, receive hiyo simu. Mtu anapiga simu, sheri nichukulie hiyo simu. Lakini saa hii is really tough. Tuko tunaongea divorces, hizi ndio vitu ziko zinaharibisha mandoa. These are the things which are destroying the weddings, the marriages.
Ndio.
Hizi vitu kidogo, masimu, tuma pesa, tuma nini, tuma vitu kidogo kidogo, una order, unakuta mtu ana spend credit card yote ku online shopping na bwana ajui. Siku anataka kutumia anakwambia hamuna pesa. What is that? Unaona? Ambia bwana yako niko na haja ya kuoda kitu.
I'm ordering this. Sio kuorder tu, ulisha order, bwana akiuliza unaweka mapembe unawaka. Bibi akiuliza mbona uliorder? Unawaka, huwezi ni control. Na hii system ya kusema kila mtu anatumika peke yake, sasa hiyo ndio imeharibu. Afadhali hata wakati nyinyi wote hamna kazi ama mmoja kuwe na kazi inasaidiaka kidogo, lakini kuta kila mtu ashakuwa na kazi, ni pesa yangu ninatumikia, ni jasho yangu ninatumikia. Sasa wewe ukisema jasho yako unatumikia, huyu bwana naye anasema jasho yake, bibi naye anasema jasho. Je, mungali mundoa? Mlishaenda kando ya ndoa? Tusaidiane wandugu.
Batoto mtakuwa mnawasaidia nini?
Watoto habako pale, watoto hawawekwagi ndani. Mtu anakuambia leo saa hii nikipata tu pesa ya limoja pa napita nafanya hii project. Ukiangalia ile project haiko hata mtazamo ya familia. Unaona? So Tusaidiane.
Ya watoto.
Tusaidiane wandugu, tusaidiane. Tunajua tuna miradi. Nilitoka kwetu kwa mfano, niko na mpango siku moja nijenge gorofa kwetu. Ulitoka kwenu na mpango siku moja utajenga gorofa. Ni mzuri. Lakini ukijihusisha na mume wako mujenge lile gorofa mkiwa pamoja, hata kama mlilijenga kwenu ama mlijenga kwa bwana, bado ni lenu. Shida ni kwamba mnapofika katika ndoa unaanza kupiga hesabu, tukijenga kwabo ni yake, tukijenga kwabo ni yake. Sasa bandugu, ni nini inaendelea? Tujirudie ndani, tujirudie. Kizazi cha nyoka, kizazi cha nyoka, tujirudie ndani, kizazi cha nyoka. Eh? Ndugu Ombi, Mungu atusaidie na atutie nguvu tuendelee kufanya huduma hii. Ikiwa siku moja tutatoka katika hii ulimwengu, waelewe kwamba kuna watu walikuwa wanaongea ukweli. Hakuna mtu yuko perfect. Hakuna mtu yuko perfect. Sote tuko na makosa.
Ayakuwa tule. Tunajua wanakuambia ukitafuta amani hauko mjinga.
Ndio.
Me hii masiku shetani tutujaza kiburi.
Anafunga watu viburi. Si siku za mwisho Timotheo inasema vile.
Unaona?
Mtu haiko ready kurelease hata msamaha, nikuambie. Mtu haiko ready kurelease msamaha. Sababu msamaha ndio inaponda kila kitu. Ukipata tu kaneema kakujua msamaha, utaponda kila kitu. Unaona?
Surtout mimi niseme banamke Ulaya biko na kiburi. Banamke Ulaya biko na kiburi sana.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni nature ya mwanamke.
Kuweza aseme kumbembeleza bwana. Jinsi tuliongea ile siku ya Delila kuweza kumbembeleza bwana, aliweza kumkata bwana nywele za mkapitula mule ndani mule, akazikata zote chini. Inamaanisha wewe mwanamke uko na uwezo, uko na powerful, kuko uwezo yenye uko nayo kama vile mwanamke enye unaweza weza kuitumikisha kwa bwana yako.
Yes.
Kumfungula bule umakamba budogo budogo. Sheba wanaume tunakuwa duru duru sana.
Tuko weak, tunakuwa weak, banajua. Bamama banajua, hata kama Biblia inasema mwanamke ni weak, mwanaume ndio weak kabisa.
Mwanaume
isipokuwa tu ujue siri ya ule mwanaume peke yake. Atatapika kila kitu chote kenye unataka. Me probleme tu mioyo yenu mnaifanya kuwa ngumu wa mama. Muache hiyo, muregeze, muwe na mioyo ya unyama, ya nyama mnofu. Msiwe na mioyo ya mawe. Mwanaume ni kitu moya iko easy. Mwanaume anaweza kununulia kila kitu kenye unataka, isipokuwa tu jinsi. Mimi nampenda tu Dr. Eli, anakuambia kila kitu chochote unaweza pata, isipokuwa tu usiniambie unanipenda kwa mdomo tu. Onyesha, mimi nataka kuona what do you do. Ni proof, I want to see. Wanaume tunaonaka macho. Usinidanganya sema oh nini nakupenda nini nini. Kisha you don't even show me. Show me, I need to see. Nini naonesha kama unanipenda. Unaona? Yeah.
Ile ma text message bana
Oh, yes.
Makuple ngapi ngali naandikia naka text message. Unaandikia mwenzako good morning honey, mimi nakukumbuka na kumisi.
Ni short messages. Yes. Simu haiko ya long message. Ni ya short message. That's why inaitwa SMS. Short message. Naanza kuta mtu anaandika kusimu, anakaa kusimu iko na chat 24/7 iko kusimu usiku yote.
Bwana kama uko
Mwenzana anakulaga amelala, me ukirudia hivi unaona iko online on. Sio alisema ishalala. Sasa unajiuliza huyu oh.
Mungu atusamehe.
Couple ndio vile tuko tunasema kuishi mwili mmoja na mawazo mamoja, ndio maana ile. Mimi napasha kujua uko wapi, uko na hata mko mnyumba unapasha muuliza, mbona sikuone kuchumba, uko wapi? Napasha kujua, anapasha kujua tuko wewe uko wapi, uko nafanya nini? Ulienda nje 7-Eleven kuuza nini?
Ndio, unapaswa ujue.
Pengine watu wanasemaka asema iko control, iko control. Watu wanisikie, iko wanisikia hapa. Mapenzi yenye haiko control hakuna mapenzi.
Hakuna mapenzi ndugu, tusidanganyane.
Mapenzi ni wivu. Kukuonesha kama nakupenda napasha kuwa na wivu. Wakati sina wivu yako hakuna mapenzi yenye pale.
Wewe ulishaona baba, ulishaona kaka Ombi. Mwanamke anatoka ama mwanaume anatoka, mwenzake kuja muulize ulikuwa wapi, anakwambia mimi nakuwa nakuuliza kwenye unaendaka. Usikie? Wewe ukitoka hapo na niambiaka. Sasa jua nini mimi nikuambie kwenye mimi naenda. Usikie? Kichwa nasema kwamba hii bado ni ndoa na bado ni uhusiano. Mandugu, people, we are failing. I'm telling you we are failing. We are not in. Na hizi vitu zote ziko zinatendeka Ulaya, sio Afrika. Hawa watu wako wanafanya hizi vitu Afrika. Ulaya ndio vitu viko vinatendeka. Ulaya, Afrika akitoka anakulaga baba fulani naenda. Ulienda, mtu anaenda, anarudia nyumbani, anakuja na kuambia jinsi alitembea, leo nilienda fasi fulani, nikutana na mtu fulani, tulienda hivi, tulitembea. Lakini kwa siku za leo bwana iko naenda nje, anafanya anafanya, hata rudia mnyumba, hata kuambia kwenye alitembea, kama alipata shida, kama alimuiba, kama hakuiba, hata sema. Bienye alifanya vyote hata sema. Kama alimnunulia ka chips kule hata sema. Anakuya tu mnyumba na naikala tu kimya. Kesho anaanza sikia aseme, tuliona bwana wako alikuwa anakula chips fast fulani. Haujapata divorce juu ya nini? Tuliona bibi yako alikuwa anakula chips na mtu fulani. Kumbe hakukuambia, mtu alimuona na kuja na kuletea habari. Bandugu, utakosa kupata divorce aje? Bandugu, tuepuke divorce. Divorce iko ni vitu kidogo kidogo ndio iko natuletea. Uko nafanya vitu juu uko kwa nchi mbali, unafanya kule kule kuko watu wenye wanaona kinyoko na unajenga sijui unanua magari kule, kuko ile gari banasema ni ya Ombi, gari ni ya Baleke, bibi yako hajui huku.
Unajua ile ni kusema
Kuko tu mwenye atamwambia tu siku moja bibi ya Baleke kama Baleke iko na gari kule, itajulikana tu, hakuna kitu kenye kijulikanaki. Unaona? Na kile tayari ni divorce uko naandaa. Usifikirie kama hauandai, unaiandaa divorce. Tutafunza, tutaongea, ni sisi wenyewe vichwa zetu hataki kubadilika. Mama mzima umeolewa, umeishi miaka 70 na bwana yako. Me siku moja tu unaanza kutaka na wewe aseme unataka toka munyumba. Unaenda wapi? Unaenda wapi mama? Tulia munyumba. Miaka 30 naishi na bwana. Kisha leo ndio nakuja seme amenikosea. Miaka 20 uko na bwana. Leo ndio naona makosa yule bwana. You can't even bear. Bandugu, ni raha sana bwana yako akikuzika mkaburi. Ni raha sana bibi yako akisimama kukaburi naye anasema neno la mwisho. Na raha na watoto wenu wako wanazunguka. Akikulaga safari ya mwisho, ni raha sana. Tuache hii vitu tuko tunafanya bandugu. Tuache hivi. Unaanza enda laga batoto, baba nazikwa kwenye batoto hawako. Ni huzuni sana. What are we doing community, African community?
na divorce ina affecte watoto sana.
Tunajiaibisha sana. Ila lazima. Pastor,
Ukiangalia mtoto mwenyewe anaishi mnyumba yenyewe iko baba na mama na mtoto anaishi mnyumba ya single mother, wale watoto wanakuwa tofauti.
ni tofauti, totally tofauti.
Juu si tu mama wiko nanisikia vraiment ni ya mzuri sana, unatengeneza nyumba juu bale watoto wanahitaji baba.
Hiyo ni ukweli.
Baba anakuwa makali sana mnyumba yenyewe, unaona?
No. That's too much. This is too much. Twende na maisha. This is too much.
Unaona? Baba anasaidia sana watoto na watoto wanamuogopa baba. Wanaweza ongoka, wanakia kwa watu fulani maisha juu ya baba. Wakati unakutanisha mtoto anaishi na mama, anakuwa na ile wanaitaka freedom. Anaweza ingia, anaweza toka, jua nini, anajua kama baba iko pale. So inakuwa ya maana sana mtoto kwa kukomala.
Oh yes. Tutahubiri, tutaongea, but anyway, hata Yohana Mbatizaji alikuwa anapiga tu injili katika jangwa, lakini hakuna shida. Stefano akaambiwa ubiri juu ya mifupa. Ezekieli akaambiwa nena, ubiri juu ya mifupa.
Na sisi tuko tunaongea, tunaweza kuwa tunaongea in vain, lakini hili neno halitapita bure, litafanya kazi katika mtu. Wewe mwenyewe unakaa hapa, hili neno litafanya kazi. Tunataka ushuhuda wako siku moja usimame useme nilikuwa naangalia Winnipeg Swahili TV nikapata ufunuo fulani na nikabadilika. Nilikuwa nimekuwa esclave wa simu. Ndio pale unakuta mtu anatoka, akitoka tu anaenda kwenye hakuna network, mtu anapata mazimu, anasikia hata siishi tena pale. Juu hakuna network, hakuna simu, hakuna nini. Anasikia kwamba life is not life. Tafadhali tujirudie ndani. Tujiadapte. Tulikomaa kwenye hakuna ma cell phone. Television inaanza kuwa mnyumba habaiangaliaki tena.
Na mukapendana na mabarua, kuandikiana mabarua ya mapapie. Mimi nakupenda na kukumbuka.
Unaona ibeba.
Barua wanakubebea.
Unaenda itupa kunyumba. Leo no.
Unaisoma.
No. No, no.
Na mapenzi ilikuwa moto, moto.
Tujirudie ndani. Wandugu, tujirudie ndani. Najua uko unatufuata kutoka Afrika na mwingine anatufuata kutoka wapi na mwingine na wapi na wapi. Tunajua mumelala, it's okay. Lakini ukilamuka ukuje urudie kwa hii video, ufate vitu tunazungumza kabisa. Kwa sababu hii mambo yenye tuko tunaongea, tuko tunasema divorce. Watu wanafunza mafundisho. Watu wanaleta makitchen, masombe, sijui manini, wanakufunda. Ile wanasemaga watu wa Lubumbashi, wanakufunda. Wanakuonesha mwanamke jinsi utaenda ishi munyumba, jinsi utaenda ishi na bwana. Bwana hivi, hivi ndio mwanaume anakuwaka munyumba, hivi ndio bibi anakuwa munyumba. Lakini still inaingia hapa na inatokea hapa. Reality. Unaenda kukazi, unapatana na mwenzako, anaanza kuambia mie niko natumika nguvu sana, nishasimamisha nyumba kwetu. Na wewe Kikuyu unasema kumbe na wewe unaanza na mimi nifo nitumike nguvu nisimamishe nyumba kwetu. Sasa ukisimamisha nyumba kwenu inakusaidia nini? Bado unaendelea kuishi. Je, maisha yako yote utasimamisha manyumba kwenu na kwako vipi? Kwa siku tutakuja na topic karibuni, tutaleta topic. Je, pesa ya mwanaume ndo ya familia tu na pesa ya mke sio ya familia? Hiyo itakuwa ni next topic tuko tunakuja nayo. Nashukuru sana brother Ombi, nafikiri tunataka kumaliza. Sijui kama kuna jambo la mwisho.
Mie mimi nataka kutoka, lakini naweza sema hivi. Kutafuta amani inakuwa ya maana sana maisha.
Ndio.
Na mimi naweza ambia makuple yote nye mtu anaweza kuwa napangilia kusema kuachana, vraiment mtu mumwisha ishi naye miaka mingi ushamuelewa, ni ya maana sana ule mtu mnasaidiana kumubadilisha ule matabia mdogo mdogo, pale ya kusema wende uanzie tena mwanzo tu, ule mwenyeko nje ni wa mubaya kushinda mweko mnyumba.
Ndio.
So mimi naweza penda kushauria makuple yenye ile vitu iko mkichwa ni kuikala chini, kama vile nilisema communication, bibi na bwana mnafanya meeting, mnaongea, mnaulizana, bwana, mimi niko nataka nikuache nini enye uko nataka uniachie, wala mimi nataka kukuacha juu ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, uko tayari kuchange ile tu?
Ndio. That's the point.
Okay, mimi ndabadilika, lakini na mimi nakuonako tabia hii na hii na hii na hii na hii na hii, na wewe utabadilika. Ndio tunaweza kuwa marafiki, tunakuwa tunaambiana makosa ya mtu, ndio.
Ndio.
Mbele ya kutuma tunaweza kuwa tunaongea, ndio. So maana nikifanya hiki hatuwezi achana, hapana. Nikifanya hiki amani itakuwa, hapana. Na wewe ukifanya hiki amani itakuwa, ndio. Mnaanza pale tena upya, na vile vitu, ile mawazo ya mubaya inapita inatoka.
Asante sana.
Vraiment communication.
Asante sana kabisa. Hiyo ni mapointi za maana. Ikiwa nafikiri tunamaliza.
Ndio, basi nakuacha.
Asante. Ni sitatoka hapa nisema nitawachezea ujumbe ya mada ambayo hii mada kwa watu ambao walijibu. Ningependa niwachezee muweze kusikia kidogo. Singependa nitoke hapa kama hamtasikia. Msikie kabisa, kwa sababu kuna mashauri, kuna watu ambao tumefanya assessment na wao, tumejaribu kupanapana hii mada, sio itu, lakini kwenye Winnipeg Swahili TV tulijaribu kufanya hii mada ili tuweze kuelewa watu wamoja waliongea nini kuhusu hii mada. Unaona? Tungependa tuwachezee muweze kusikia mbele nitoke hapa. Ninajisikia niweze kucheza kwanza hii mada ili watu waweze msikie kabisa, mjue kwamba kuna watu bado wana exist na wana utu.
Especially ukikosa utu, ukikosa huruma ama msamaha katika maisha, unakufa. Roho inayokosa msamaha inakufa. Jua vile unakufa. Kwa sababu kama Yesu angeleta msamaha ndani ya maisha, tulikuwa tumepotea katika ulimwengu huu. So roho inayokosa kuachilia msamaha, sio ile msamaha ya kusema na kusamehe basi, wacha ile ya basi. No, mtu akikusamehe na akikwambia na kusamehe basi, hakuna msamaha. Donc basi, neno basi lina uzito. Mtu akikwambia na kusamehe, atoe msamaha, hapana basi. So mimi nimetaka nikupatie jambo fulani ambalo ningependa uweze kusikia. Haya maneno ningependa uweze kuyasikia. Kwa sababu tulifanya assessments fulani kwa ajili ya watu fulani fulani, na tukasema ni vizuri zaidi tuwachezee musikie. Musikie vile na hawa watu wenye hawakupiga simu lakini wakatutumia jumbe, wakaleta mawazo yao. Na haya mawazo ningependa tuyasikie kabisa. Tuyasikie kabisa. Kidogo kidogo tu tuyasikie. Acha tusikie kwanza hii.
Ni sherti kwa sababu mwanamke ndio mwanamke ambaye mwanamke ndio Biblia ilisema nafaa ujue jinsi utajenga nyumba yako. Mwanaume ni mwepesi sana ikiwa
Acha kwanza tusikie hii mbele, tusikie hiyo. Tusikie kwanza hii. Huyu aliongea juu ya Mungu.
ndugu yangu, sinaona kama unamaliza kutuma video na mtu anatafuta na left.
Acha tusikie, kuna video natafuta.
Wenzetu wa Kongo zaidi, sioni majina zao. Kumbukeni mada ni gani? Mada kwanza imetupiwa, tumalizane kwanza na hiyo moja. Tutafanya nini ili ndoa zetu zipate kudumu? Ndiyo mada iko humu. Tufanye nini na nini zaidi inatumana ndoa zetu za leo zisidumu? Tusaidiane nyinyi ambao mshakuwa na experience ndefu na wadada hapa wana experience nyingi, wanajua jinsi ya kumshika ushika wanaume wasidondoke na wasiwaache. Wanaweza kutupatia zile masiri ili tusaidike sisi wamoja tuko wasingo na tunatarajia tena kuoa, lakini tukipitia hapa tunaweza tukajua wengi vingi. Sikieni mada ziko mule kikundi, mfateni kule juu, mteremuke polepole ili mjue mada. Ukianza kusema tu, unaona zaidi wenzetu wa Kongo wanaleta mada, wana watu ni watu ambao wana experience ya kuzidi ya kwetu, ndio wanaishi huko nyumbani, wana neno la kutushauria zaidi, lakini wanaruka wanaleta kama mitani ndani na kuwa fulani tulizaliwa pamoja nini. Ingine kwanza mada iko pale juu ya sema wanawake wa leo wanabomoa nyumba kwa nini? Wanaume wanabomoa nyumba kwa nini? Hiyo ndio mada kwanza, mmalizane na hiyo. Mkimaliza hiyo mada, kesho mlete mada nyingine. Mkimaliza hiyo mada nyingine, mnasema tunafungia kwa hii mada, tulete mada nyingine. Mnaweza sema neno la mwisho kama vile bale. Shalom. Wacha tena nichagie peti mwanza. Nichangie tena kadogo kwa ndugu zangu, mwesema ukweli, niwashukuria kwa mawazo ya kila mtu. Dada yetu huko hata sijasikiliza sauti yake vizuri. Kuokoka kweli ni vizuri kwa sisi wa Kristo, na siwezi kusema kama ni vibaya kuokoka, lakini ndugu yangu, msimubebeshe Mungu mzigo yenyewe hataweza. Hiyo mambo ya kusema kama mpaka huyo mwanamke aliyeokoka tu ndio mwanamke anaweza kunyumba, hiyo ni mzigo ambayo mnabebesha Mungu yenye hataweza kubeba. Kuna mzigo ambao Mungu hawezi kaweza, ndugu yangu, na kuna mzigo mwenyewe Mungu anaweza. Kama ule mzigo yeye Yesu ulimshinda, wa shetani alimwambia aseme chukua hii mkate, hii jiwe igeuze mkate. Yesu ile mzigo aliona ni mkubwa sana, akasema hii mzigo wako siuwezi, katika jina la Yesu. Wewe shetani ubebe mwenyewe uliouleta na ubebe mwenyewe. Unaona? Wewe mwenyewe unasema mimi ni muombaji, siwezi kufunga nyumba yangu ndailala hivi ni muwazi. Nakwambia hivi, nyumba yako ikilala wazi, kesho usilaumu useme Maimai ameingia kwa nyumba yako, eti Mnyamulenge ndio ameingia kwa nyumba yako. Wewe uko hapo, uko hapo. Usifunge nyumba yako, ombe Mungu, mwambie nyumba yako ifunguliwe.
Uiombe, uifungule nyumba, ukishaombea Mungu nichungie, kwa sababu Mungu ndiye anachungia kila mtu, nichungie asikuwe mwizi ataingia kwa nyumba yangu. Uone kile kitatokea nyuma. Kuna mzigo ambaye unaweza kumpatia Mungu yenye hata hawezi. Wewe unajua mapasta wangapi wamebomoa nyumba Ulaya? Kama ni wadogo ni 60%, 60% ya pastors ambao wanaishi nje ya nchi kama vile Ulayani, 60 wala 60% ya wapasteri wamebomoa nyumba wao. 60% ya wapasteri walibomoa nyumba. Je, nakuuliza swali, wake zao wanakuwa hawakuokoka? Kitu kiko pale, kuna Waislamu hawaokoki, lakini wanachunga nyumba yako. Muislamu.